Radio Tuungane, taarifa ya habari.
Jambo na karibu wapenzi wasikilizaji wa Radio Tuungane FM Minembwe, tunawakaribisha kufuata taarifa ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Leo ni siku ya kwanza tarehe 7 mwezi Julai mwaka wa 2025. Kwanza tutolee mtasari wa habari. Afisa mmoja wa FARDC aliuawa na raia wenye hasira pa Uvira siku ya sita tarehe 5 Julai mwaka huu. Jeshi la FARDC pamoja na UPDF wameshambulia kundi la ADF hii siku ya kwanza tarehe 7 Julai mwaka huu Palolwa wilayani Mambasa, Ituri. Kimya umerudi ndani ya sheferi ya Bwito baada ya mapigano kati ya M23 na Wazalendo Kivu ya Kaskazini. Haya na mengineyo tumewaandalia. Ndayishimiye Justine kwa kwenye usomaji, Bigirwa Misenyuva ni fundi mitambo. Punde kidogo ni habari kamili moja kwa moja.
Habari hizi zitatolewa naye Ndayishimiye Juste.
Kwa habari kamili ni kwamba afisa mmoja wa FARDC aliuawa na raia wenye hasira pa Uvira siku ya sita tarehe 5 Julai mwaka huu. Mziri Faustin na ripoti kamili.
Wanajeshi wawili wa FARDC waliuawa siku ya sita tarehe 5 Julai mwaka huu mida ya saa 9 za magharibi huko Uvira. Alipohojiana na vyombo vya habari, Alphonse Mfariji Nestor, mratibu wa shirika la kiraia, alihakikisha taarifa hii akiwa mjini Uvira. Saa 9 za magharibi paka Vimvira Aveni Mwenga, mwanajeshi wa FARDC wa peti la kapteni alifyatua risasi mtumishi wa serikali ya Kongo na kufariki hapo hapo. Kilichopelekea mwanajeshi huyu kufanya mauaji hayo bado kujulikana.
Asanteni Mziringiro Faustin kwa ripoti hiyo ambayo imetuandalia. Ukimya umerudi siku ya kwanza tarehe 7 Julai mwaka huu kwenye vijiji mbalimbali ndani ya sheferia Bwito wilayani Rutshuru, Kivu ya Kaskazini, baada ya mapigano kati ya M23 na Wazalendo. Hali hii imeonekana pa Kihondo, Bambo, Bukombo. Vita kali vimeonekana pa Bombo, grupema ya Kihondo na Bukombo, eneo la Bambo. Karibuni bomu mbili zimeanguka kwenye senta ya kijiji hicho na kusababisha maafa mengi. Duru za mahali zimetuelezea kwamba imekuwa mwezi mmoja vita vikiripotiwa maeneo hayo na kusababisha uhami wa raia wengi wakijielekeza mahali ambapo usalama unapatikana. Hapa nyumba nyingi zimechomwa, miongoni mwa raia wengi wamepoteza maisha. Ingawaje usalama mdogo, ukimya umeanza kuonekana kwenye vijiji kadhaa maeneo hayo. Raia wana hofu ya kurudi ndani ya makazi yao. Jeshi la FARDC pamoja na UPDF wameendelea na operation ya kijeshi hii siku ya kwanza tarehe 7 Julai mwaka huu eneo la Lolwa tarafani Mambasa jimboni Ituri. Duru tulizohojiana mchana kati wa leo zimetuelezea kwamba mapambano haya yana lengo la kusaka kundi zenye silaha ajili ya kulinda raia na mali yao. Asubuhi mapema, mlio wa silaha nzito nzito na ndogo ndogo umesikilikana kwenye vijiji mbalimbali kama vile Lolwa Center, Mandenge, Matolo, Mikenya, Menzimenzi, Samboko, Kitere na Nzakia. Vijiji hivi vimekuwa uwanja wa mapambano kati ya ADF na jeshi la FARDC. Jeshi hili limeshambulia wanamgambo wa ADF pa Madina. Kutokana na hali hii, viongozi wa eneo hili wameomba ngazi za kijeshi kuongeza idadi ya askari ili raia wasiendelee kuangamia. Tangu siku ya Mungu, jeshi la FARDC pamoja na UPDF wanaendelea kuchunguza barabara la taifa namba ya 4 pa Komanda na Mambasa. Mnaendelea kufuata habari kutoka Radio Tuungane FM Minembwe. Punde kidogo tubaki jimboni Kivu ya Kaskazini.
Ni kwamba vijiji ambavyo vilikuwa vikichunguzwa na waasi wa Maimai vimeanguka mikononi mwa jeshi la FARDC pamoja na UPDF ndani ya sheferia Baswaga tarafani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini tangu wiki iliyopita. Shirika za kiraia zimeomba government ya Kongo kutafuta mbinu zote ili wakimbizi warudi kwenye makaazi yao. Kiongozi wa sekta ya Baper ahusikaye pia na ujasusi ameomba raia kuheshimu sheria ya kijeshi ya kutokwenda kwenye maeneo ambayo jeshi la FARDC haichunguzi. Kazi za uchumi, kilimo na kadhalika hazikufanyika kama kawaida. Raia wameanza kuyahama makazi yao wakihofia usalama wao. Mtafahamu kwamba mapigano yanaendelea Palubero mkoani Kivu ya Kaskazini. Asante wapenzi wasikilizaji wa Radio Tuungane Minembwe, hapa ndipo tunatia nukta mwisho kwa habari zetu za leo katika lugha bora tukufu la Kiswahili, habari ambazo zimetolewa nami Ndayishimiye Justin kwenye mic, wakati ambapo Bigirimana Misenyi alikuwa fundi mitambo. Asante, kwa herini.